Mama mjane Anna Joseph mwenye umri wa miaka 73 amenusurika kifo yeye na mjukuu wake wa miaka 7 baada ya nyumba yao kuchomwa moto na mtu aliyemtaja kuwa ni mke wa mwanaye au mwali aliyedai mama huyo anawaloga wasifanikiwe. Anna ambaye ni mkazi wa kitongoji cha Mkoshau kijiji cha Mkomilo kata ya Ukaoni wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Alhamisi Agasti 8, 2024 majira ya saa 10:30 alfajiri. Akizungumzia tukio hilo, Anna amesema kama ilivyo kawaida yake muda huo aliamka kutoka nyumba waliolala yeye na mjukuu wake ili kulisha ng'ombe na kukamua maziwa, ndipo alikutana na moto ukiteketeza nyumba yake aliyoitumia kuhifadhia malighafi. Amesema siku moja kabla ya tukio la kuchoma moto nyumba yake aligombana na mke wa mwanaye aliyekuja kutoka Babati, na mke huyo alimtukana na kumshutumu kuwa ni mshirikina huku akiahidi kuchoma vibanda vyake. Aidha amesema usiku huo mwali wake alikuja na kijana mwendesha pikipiki au bodaboda akiwa na kidumu chenye petroli na kuimwagia na kisha kuichoma moto nyumba ya mama mzazi wa mpenzi wake iliyopo kijijini hapo kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kumkomesha ushirikina wa mama huyo. Amesema moto huo umeteketeza nyumba hiyo ilikuwa na thamani ya mifugo, nguo, pesa na kiasi cha shilingi 500,000 pamoja na mapipa 5 ya nafaka ya mahindi. Kwa bahati nzuri yeye na mjukuu wake walinusurika katika tukio hilo la kutisha baada ya kupatiwa msaada kutoka kwa majirani.
Jina langu naitwa Anna Joseph. Na mchana ameniambia mimi silala hapa, naenda kulala Moshi mjini. Naenda kulala Moshi mjini. Sasa nikasema kwa Moshi mjini, anaenda kulala kwa nini? Akasema mimi naenda kulala Moshi mjini tu. Haya, kumbe Moshi mjini anaenda kulala akishachoma hii nyumba, bahati ndio hivyo. Akakaa huko mpaka saa 3 ya usiku. Naye akaingia ndani kwake akalala. Hasa kulala kwake akuongea na mimi, akufanyia nini, hata akutukana tena. Nikakaa kimya, nikalala tu na njaa yangu. Amka saa 10 na nusu, saa 10 kabisa haina nusu. Nikaanza sala zangu, nikanusia ng'ombe zangu maji, kila kitu, naombea watoto wangu, Mungu awape usalama, Mungu afungulie mlango, wapite kila mahali wapate chochote cha kutunza familia yao. Sikia pikipiki inakuja hapo. Yo, alipokuja huku, kumbe ana pitilori, akanusia nusia huku. Kule kwa sunguka nyumba nzima. Alipotoka hapa, akawasha kule, akaja kuwasha hapa, akawasha na pale. Akachomoka, akachomoka na pikipiki yao. Wakaenda kukaa hapo barabarani, wakihakikisha imeshawaka vizuri, ndio akaondoka. Ni moli wangu, mtoto wangu wa mwisho. Amefanya hivi kwa sababu anataka, amesema mimi nimpa mtoto uchawi. Arusha, mmoja Babati. Sasa ndio ameniambia mimi ndio niwapa wachawi. Huyu bwana wake akaumia. Akaumia nini? Na kari. Alikuwa na pikipiki kari kamkonga. Sasa ndio mimi nimepa wale watoto uchawi. Wakaenda kumtekea. Hebu niambie uchawi nitatoa wapi ya kuua watoto jamani? Niweze kumzaa siku ngapi? Mwezi 9 nibebe. Nije nikaue. Humu ndani kulikuwa na laki yangu 5. Makojoro mawili. Nguo za watoto. Mapipa ndio haya. Baba, kila kitu kilikuwa huko ndani. Tena kulikuwa kila mtu lile ngeri ya kujambe. Siku ile ilikuwa wanachukua, nikaleta hapa, nikaficha huku. Na sungura zimekufa zote. Kwa mbili zina mimba.
Mimi ni Thomas Valerian, ni jirani. Nilivyokuja nikasikia kelele, mama anapiga kelele na mtoto mjukuu. Nikaja nikilala hapo hapo nyumbani, naona limoto linakuwa juu, ndio nikaja, ndio nikakuta watu wanazima moto na wanalia mpaka ukasimika.
Mwenyekiti wa kitongoji hicho alitaarifiwa kuhusu tukio hilo majira ya saa 11:30 alfajiri baada ya kusikia makelele ya ukunga. Walijaribu kuzima moto huo bila mafanikio, na kabla ya kutoa taarifa kwa polisi ambao walifika walikuta nyumba tayari imeteketea.
Michael Masawe, mwenyekiti wa kitongoji cha Mkoshau ambacho ndio kitongoji kilicho na nini na maafa.
Taarifa ya tukio hili nilipata saa 11:30. Sio kupewa taarifa, ukunga, nilisikia ukunga kwa sababu kwangu ni pale. Kuja hapa nikakuta nyumba imeteketea. Tukajitahidi kuzima moto, nyumba imeshateketea, hatukuweza kuzima moto. Nilipeleka taarifa hii polisi, tulifika nao, sio kusaidia, kuja kushuhudia.
Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.